Mkutano viwanja vya Bunge tunapita kuwasalimia wananchi. Hatujavunja kanuni za Tume ya Taifa na wala hatufanyi mkutano wa hadhara, ila mbunge wetu tunapita anawasalimia wananchi na anawakaribisha sehemu ya mkutano ambapo itakuwa saa 8. Hapa tunao mradi wetu uliotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia na mbunge na mheshimiwa diwani. Kwa hiyo hapa tumeambatana na mheshimiwa diwani anayegombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Happiness, lakini baadaye tutamkaribisha pia anayegombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu John Francisco Nzilanyingi, awasalimie na kukaribisha kwenye mkutano wetu ili wakashushe nondo za hatari kuhusu kata ya Nyegezi. Kwa hiyo wananchi wote nawakaribisha. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe Happiness, karibu uwasalimie wananchi wa Nyegezi na wakaribishe kwenye mkutano wetu wa saa 8. Karibu.
Nyegezi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mbele yenu naitwa Happiness Steven Ibasa, mgombea udiwani kata ya Nyegezi. Hapa nipo nyumbani. Hodi! Mimi ni kijana, nimesema dada zangu, mama zangu, kaka zangu, nitumeni ili mimi nikafanye kazi ya Wananyegezi. Ili niweze kufanya kazi ya Wananyegezi, kuna wapo ambao pia nami ninawategemea, ambaye ni mbunge John Nzilanyingi. CCM oye! John Nzilanyingi naye anamtegemea, ambaye mkimpa ridhaa ya kuwa rais Samia Suluhu Hassan, basi mambo yatakwenda kuwa mazuri zaidi. Kazi aliyoifanya Samia Suluhu Hassan ni kubwa. Ameachiwa nchi katika mazingira magumu. Huyu mama akasema atasimama. Mama amefanya mambo makubwa, yale yote aliyoyaacha tumeona akiyafanya. Sijawahi kuona rais ambaye ameweza kumalizia miradi ya mwenzake aliyemwachia. Niseme tu ninawakaribisha katika bunge pale Nyegezi, karibuni, sisi tutakuwepo, na kwa sababu mmetuamini, nami ninasema nitafanya kazi ya kuaminika pale mtakaponipa kura. Kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Nikukaribishe mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi.
Odi Nyegezi, CCM oye! Ndugu zangu wa Nyegezi, mimi naitwa John Nzilanyingi ambaye kwa neema ya Mungu ndiye mgombea nafasi ya ubunge wa jimbo la Nyamagana. Leo ni siku ambayo tunakwenda kufanya mkutano wa hadhara kwenye viwanja vya bunge pale Nyegezi Kona. Kama ambavyo ilivyo kawaida ya kiongozi yeyote mwenye sifa za kuwa kiongozi, ni lazima moja, ujue changamoto za watu, ujue nini wanahitaji, lakini ujue nini matamanio yao na mahitaji yao. Sasa tumejiwekea utaratibu hususan kwenye kampeni zetu hizi za jimbo. Tukasema kabla ya kufanya mkutano mkubwa wa hadhara, kazi ya kwanza tutakuwa tunapita mtaa kwa mtaa, ili huko tukienda tunakutana na wananchi, tunazungumza na wakazi wa maeneo husika, na tukiwa huko tutafanya kazi za kusikiliza kero za wananchi kwenye maeneo yao, kujua nini wanahitaji kiwe kipaumbele na kujua nini wanatamani yawe mahitaji yao kwa kipindi cha miaka 5 ambayo sisi tunaomba ridhaa kwenda kuwa wawakilishi wenu. Nyegezi oye! Nyegezi oye! Na sasa basi, kwa sababu moja ya mitaa mikubwa ambayo iko kwenye jimbo letu la Nyamagana, hususan kwenye kata yetu ya Nyegezi, ni kwenye stendi yetu ya Nyegezi. Nyegezi ni moja ya eneo muhimu sana kwenye ukuaji wa jiji letu la Mwanza. Nyegezi na mchango mkubwa sana kwenye upato kwa maana ya uchumi wa jiji letu la Mwanza. Tukasema hatuwezi kwenda kuzungumza shida za wananyegezi bila kuja kufika kuwaona, kuzungumza na ninyi, kufahamu shida zenu, ili mnapokwenda kutupa ridhaa tusiende kujifunza, bali tuwe tunajua nini tunachokwenda kukifanya. Ndugu zangu wa Nyegezi, kwa sababu ya muda, na hapa hatujaja kwa ajili ya kuhutubia, yapo mahitaji ambayo nafahamu na yahitaji, lakini naomba niwaambie serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kipindi hiki ni mgombea, imefanya kazi kubwa sana.
Na katika hili ndugu zangu wa stendi, mnafahamu hata mtu ambaye hawezi kuona anaweza akagusa, na yule ambaye hawezi kugusa na kuhisi basi anaweza akaona kwa macho. Hapa tuliposimama mbele yenu kuna mabilioni ya fedha za Kitanzania Mama Samia ameyaleta hapa. Ujenzi wa stendi kuu ya Nyegezi umefanyika na umekamilika, na kila Mtanzania anayefanya kazi kwenye stendi ya Nyegezi ananufaika matunda mazuri ya serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi nataka niwaahidi, ili tuendeleze haya mema, tuendeleze haya mazuri ya wananyegezi ambao mnatamani yafanyike, tunayo kazi moja tu, nayo inapofika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, nendeni mkapige kura nyingi na za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu nyingine ya miaka 5. Lakini Mheshimiwa Rais hawezi kufanya kazi peke yake. Ndipo mimi nimeteuliwa na chama changu cha Mapinduzi kuja kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Nyamagana. Kwa hiyo nimekuja kwenu pia kuja kuwaomba kura za ndio. Ifikapo tarehe 29 mkanipigie kura nyingi sana ili nikapate nafasi ya kuwa mwakilishi wenu kwa nafasi ya ubunge, kiongozi ambaye nitakwenda kuwa na ninyi wakati wote. Sintoishia leo kuja kuwasikiliza, bali nyakati zote naporejea kutoka kwenye majukumu nitakuja kukaa na ninyi ili tushauriane nini tufanye kwenye kata yetu ya Nyegezi. Lakini binafsi peke yangu siwezi kuifanya hii kazi. Tuko naye dada yetu hapa Happiness ambaye ni mgombea wa nafasi ya udiwani kwenye kata ya Nyegezi. Ili tuifanye kazi hii kwa uzuri na kwa weledi mkubwa, nahitaji kuwa na msaidizi wa kushirikiana naye ambaye ni dada yangu Happiness. Naomba niombe kula kwake za kishindo tarehe 29 mwezi wa 10 akapate kuchaguliwa awe diwani wa kata ya Nyegezi, na kwa pamoja mkituchagua Chama cha Mapinduzi kwa maana ya nafasi ya rais, mbunge pamoja na mheshimiwa diwani, tutakwenda kutengeneza mafiga matatu ambayo atajenga serikali imara ya Chama cha Mapinduzi ambao nyakati zote imejidhihirisha kwa utendaji na kuwa karibu na watu wote wa jiji la Mwanza. Baada ya kuyasema hayo, naomba nitumie fursa hii ya mwisho na adhimu kabisa kuwaalika kwenye mkutano wetu wa hadhara ambao utaanza kufanyika majira ya saa 9 pale kwenye viwanja vya Bunge pale Nyegezi Kona. Karibuni sana ndugu wananchi wote mnaofanya kazi mlioko hapa na wale wasiokuwepo hapa, ili mje msikilize nini dira ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 ndani ya kata Nyegezi tunakwenda kuifanya. Ninaamini kundi kubwa hapa ni la vijana, kundi kubwa hapa ni la machinga wanaojitafutia. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Nyegezi, wafanyakazi wa stendi ya Nyegezi ambao mnajitafutia kipato hapa, yawezekana mkajiita ninyi ni machinga. Nataka niwaambie kama ninyi ni machinga wa rejareja, mimi ni machinga wa jumla jumla ambaye niko tayari kushirikiana na ninyi wakati wote wa miaka 5 ya kufanya kazi ya uwakilishi kule bungeni. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibuni sana viwanja vya Bunge, asanteni sana.